Wazanzibari, Watanganyika. Mimi najua kuna Watanzania wanampenda sana Mwalimu Nyerere na wamemfanya kuwa ni role model wao, lakini wanachagua maneno ya Mwalimu Nyerere. Na kilipo kwenye simu yangu, Mwalimu Nyerere anasema mkifika pahala mkabaguana kwa misingi hii yote niliyotaja, mkaanza kushambuliana, kutukanana kwenye nyumba za ibada, wale na sisi. Akawataja mpaka viongozi wa dini, akasema sio viongozi wa dini, ni mashetani. Mwalimu Nyerere aliwaasa Wazanzibari wasibaguane. Dhambi ya ubaguzi akasema haimwachi mtu salama, inamtafuna mtu kama vile mtu kala nyama ya mtu. Itafika sehemu sasa mkianza kuwabagua Watanganyika wa bara, mtaanza kubaguana na nyinyi Waunguja, Wapemba, Wazanzibari, Wazanzibara. Nyie mashahidi na nukuu mie. Sasa nyinyi mnaompenda Nyerere, mbona sasa mnaacha msingi wa Nyerere? Mnatuletea ukabila, ukanda, urangi, udini. Juzi amekuja kwangu kijana wa Kikristo na picha nimepiga naye, analia kila siku kwa ofisini kwangu pale, anaishi Buguruni, anatembea kwa miguu kutoka Buguruni mpaka Temeke, ana shida maskini. Amefikia daraja ya elimu ya masters, kabakisha semester ya mwisho, kasimamishwa, hana wazazi, analita baba. Na appreciate sana heshima zao ndugu zetu wa upande wa pili kwa viongozi wa baba, hajamzaa ujue baba, nyie mnatutukana sisi.
Wazanzibar. Mimi nilikuja hapa nikawatengenezea video, nikawaeleza vizuri na nikawaambia sababu ambazo hamstahili kuwatenga Tanganyika. Nikawaeleza vizuri, nikawaambia Tanzania ni moja. Msije mkajitenga kutoka Tanganyika mkasema kuwa acha wang'ang'ane na mambo yao, mkafikiria hakitawapata. Natumai mmesikia vizuri vile huyo mzee ameweza kuwaambia. Ni hatari sana hadi kwa nyinyi wenyewe kama Wazanzibar. Ni hatari kwa Tanzania nzima. Ingawa nyinyi kama Wazanzibar mmeamua kujitenga na kujiweka kando na kuamua kuwa yanayokumba Watanganyika hayawahusu. Ni sawa, tuseme tu hayawahusu. Tuseme tu hayawahusu, ni ya Watanganyika, nyinyi mko sawa mkiwa pale Zanzibar. Lakini ile siku yenye Watanganyika watalia, nanyi pia Wazanzibar mtalia. Na niwaambie ukweli, ingawa mnanitusi, ingawa mnaniambia vile mnataka eti sijui ya Zanzibar, mimi lazima niwaambie ukweli. Na ile siku yenye kitawauma nitawakumbusha, niwaambie kuwa niliwaambia mkapuuza. Ile siku yenye Tanganyika italia, nyinyi Wazanzibari mtalia zaidi. Ile siku yenye Tanganyika itaumia, nyinyi Wazanzibari ndio mtaumia zaidi. Unajua, kuna ile mambo yenye mtu unasikia, wewe unaichukulia tu kiurahisi tu. Unasikia watu wakiongea, unasikia huyu mzee vile ameongea na akawaambia kuwa Wazanzibari na waomba msije mkawatenga Watanganyika. Nanyi mnaichukulia kiurahisi tu. Mnaona tu acha aongei mtoke. Mnaona tu ongeeni tu, sisi Wazanzibari tuko sawa.
Kwa saa hii ndio hatukatai. Kwa saa hii vile tunaongea mko sawa. Nyinyi kama Wazanzibari mnaona mko sawa, hamna lolote linawasumbua. Lakini ipo siku mtakumbuka. Maana ikiwa Samia atawini kwa hili, if Samia wins on this one, ile siku ambayo itatangazwa kuwa Samia ameshinda, amewin, Watanganyika wamekosa kumtoa mamlakani na Samia akalie hicho kiti vizuri, nawaambia hata nyinyi kitawauma. Na ile siku yenye Tanganyika itachafuka, ile siku yenye Tanganyika itaisha, machafuko yatajaa, ichafuke, mambo turn upside down, wenye wataumia zaidi ni nyinyi wa Zanzibar. Before hata tuongee mengi, na waomba mnifanyie hili jambo moja. Kama huja subscribe kwenye YouTube channel, angalia hapo chini kwenye jina subscribe. Finya hapo ni subscribe pia. Na kama hujaweka like kwenye hii video, tafadhali niwekee like kwenye hii video. Sikiza sasa niwaambie. Kama mlisikia vizuri kile ambacho Umarekani inataka kukifanya, kama mlisikia vizuri yale ambayo Trump aliweza kusema, basi nyinyi kama Wazanzibari hamngekuwa na nguvu ya kuwatenga Watanganyika. Ni ile hamtaki kusema ukweli, ni ile mnajifanya mko sawa, ni ile mnajifanya nyinyi mko sawa kabisa, hamtaki kusema ukweli. I'm very sure, niko na uhakika kuwa hata leo, kuanzia leo, kuna difference in Zanzibar. Kuna utofauti hapo Zanzibar ambao nyinyi kama Wazanzibar hamtaki kuongelea. Vile tunaongea sasa hivi, hata ukiona wale watalii ambao walikuwa wanakuja Zanzibar, ukiona the percentage, maana watalii walikuwa wameambiwa kuanzia tarehe 5, hata wale ambao walikuwa wamekwisha kufika hapo Zanzibar walipewa onyo na wakaambiwa watoke kuanzia tarehe 5, wasingoje tarehe 9. Ni ila hamtaki kuopen up na mseme ukweli. Hata vile tunaongea sasa hivi, kuna tofauti kubwa sana Zanzibar. Kuna vile mmeanza kuumia na mapema, lakini hamtaki kusema ukweli. Na ndio maana mimi nawaambia kuwa ile siku yenye kutachafuka Tanganyika, ile ambayo nyinyi mmeona kuwa haiwezi wasaidia, ile Tanganyika ambayo nyinyi wenyewe mnaona kuwa hiyo haina lolote, nyinyi ndio mko na everything, nyinyi ndio mnaweza, nyinyi hamna shida, acha Tanganyika wang'ang'ane, acha wateseke. Ile siku kitawauma ama kutachafuka pale Tanganyika, pia hapo hapo Zanzibar kutachafuka na kutanuka vibaya sana. Mimi nawaambia hili, nyinyi mnachukulia kimzaamzaa tu, ila tu mtakuja kuniambia ukweli. Na niwaombe tu nisubscribe kwenye YouTube channel na uniwekee like kwenye hii video.